Ujue mtu anaanza kufundwa akiwa mtoto nyumbani. Ndani ya siku moja uwezi ukamweleza mtu maneno yote akayashika.
Mm.
Ehe, umesema vizuri sana.
Mm.
Mafundo yanaendana kulingana na age ya mtu aliyokuwa nayo, anatakiwa ayapate kwa kiwango hiko.
Mm. Ndio.
Ndio maana kuna watu wengine wanaogopa ya mambo ya usomo, wanajua mtu anafundishwa mambo ya kiutu uzima. Sio kweli, kwa sababu tumetoa mtoto labda kijari cha kuanzia miaka 8 kwenda miaka 9, yeye ana vitu vyake kwa muda huo anatakiwa aelezwe afanye.
Mm. Mm. Mm.
Akifika tena muda kadhaa, ndio maana kuna kuelezwa kabla ya kawaida na pia anapotaka kuolewa, kwa sababu hatuwezi bi harusi wa ndoa tunaanza tunapambana tu, wewe usafi, sijui mwiko usiuache, sijui nini, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinahusika na ndoa anatakiwa avijue, kwa sababu ndoa ni mfumo wa maisha mule ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wasiogope jamani, kila umri pia kuna mafunzo yake.
Mm. Mm. Okay.
Maana kuna hilo neno bora umeliuliza, tumeliweka sawa leo. Watu wanasema ukimpeleka mtu kwa somo unaenda kumfundisha uhuni.
Mm.
Sio kweli, sio kweli.
Mm.
Kila umri unaelezwa kulingana na mzigo wake ambao anatakiwa ubebe kwa muda huo.
Mm.
Kwa hiyo mafundo yanaanzia hivi hivi utotoni. Kwa hiyo kama mtu unavyomwagilia eh.
Kama mtu unavyomwagilia unakuwa yeah.
Ndio maana watu wengine tunapata changamoto huko kwenye kufunda wari, unakuta mwari na wanaletwa, yani ni mtihani kuanzia utotoni kwake, hajaelezwa, mkaidi na nini.
Mm. Mm. Ndio.
Ndo wari tunasema vigego, kila siku nasema kuna wari vigego.
Mm. Ndio inakuwepo mtihani.
Inakuwa mtihani. Kwa hiyo jamani, wasiogope haya mambo, ufundishwe uhuni. Ufundishwe uhuni.
Mm.
Kila umri unapewa mzigo wake.